Leo bwana inatokea pande za Tanga.
Mm.
Kama mnakumbuka vizuri wiki iliyopita, Juma ngapi ile ilikuwa? Jumanne. Nilienda Tanga nikarudi Jumatano kwa ajili ya kufuatilia hili tukio. Na kilichotokea bwana, Husna, mimi nilipata simu.
Mm.
Nilipata simu kutoka Uingereza.
Sawa sawa.
Nilipopata simu kutoka Uingereza kuna mtu nilizungumza naye, alijitambulisha kwangu kwamba anahitaji msaada tuweze kumsaidia.
Mm.
Akanielezea story nzima ya tukio lao ambalo linawahusu.
Mm.
Akadai kwamba kuna mtu ambaye anamrubuni, yani wanaona kabisa kwamba kuna mtu anamrubuni mdogo wake kwa kumwaminisha vitu ambavyo sio vya kweli. Yani kwa kumwambia kwamba mtoto wake mchawi, yani huyo ndugu yake ana mtoto na ana watoto, lakini kati ya hao watoto mtoto wake mmojawapo ni mchawi. Kwa sababu huyo mdogo wake akawa ananiambia sasa, huyo mdogo wangu amefiwa na mume wake. Anaambiwa kwamba sababu ya kifo cha mume wake ni huyo mtoto, kwa sababu ni mchawi, amesababisha pia mume wake kufanya nini? Kufariki. Yani baba wa huyo mtoto.
Mm.
Kwa hiyo anasema kwamba huyo mama ambaye, kwa sababu huyo mtu anayemrubuni ndugu yake ni mwanamke pia, walikutana tu katika maisha ya kawaida huko katika matembezi yake, akaenda akakutana na huyo mwanamke ambaye akajifanya kwamba yeye ana maono, yeye ni mganga, anaweza kutoa uchawi. Kwanza kabisa akamwambia kwamba mamake mzazi mwenyewe mchawi. Yani huyo mwanamke alimwambia huyo mama, huyo mdogo wake na huyo dada kwamba mamako mchawi, na kweli yule baada ya kuambia kwamba mamake mchawi na babake, akakata kabisa yale mahusiano ya karibu baina yeye na wazazi wake, akiambia kwamba ni mchawi asiye karibu nao. Lakini sasa imeenda imeenda mpaka mume wake kuja kufariki, akamwambia kwamba na mtoto wake ndio chanzo cha kusababisha kifo cha mume wake, kwa sababu mtoto mchawi na uchawi ameupata kutoka kwa bibi yake. Umenielewa eh? Yani mamake na huyo mama mzaa mama.
Mzaa nani? Mzaa mama.
Lakini pia vile vile hapo hapo akamwambia mdogo wake wa mwisho wa kiume mchawi. Yani huyo mama mwenye maono huyo anamwambia huyo mama. Yani akawa amemjaza jaza yani vitu vingi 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 kiasi kwamba mpaka akawa yani ameweka ukuta kabisa na ndugu zake, yani hayuko karibu kabisa na familia yake. Akawa sasa yeye anamwamini huyo mama huyo ambaye ndo shoga.
Mm.
Kwa hiyo ikawa maisha yote, kwa sababu alikuwa amefiwa na, ndio anavyodai kwamba ni mganga na maono, anaona yeye anaweza kutoa uchawi na nini, yani ndio alivyokuwa anamwambia mwanamke.
Huyo shoga yake ni mganga sasa. Mm. Mm.
Kwa sasa ikawa imefika kipindi yule mama akawa hana anayemsikiliza zaidi ya kumsikiliza huyo mganga. Ikafika kipindi mpaka akaambiwa nyumbani kwako hama, kuna uchawi, kuna manyoka. Nikikwambia huyo mtu tunamzungumzia hapa ni mtu tajiri mwenye pesa zake. Akahama nyumbani kwake Mbezi, akaacha jumba lake la ghorofa, jumba lenye ma AC, lenye manini, lenye kila kitu kama unavyojua. Akaacha, akawa anaenda anaishi na huyo mwanamke kwenye huko, yani kwenye nyumba tu ya kawaida, analala chini kwenye vigodoro yeye na familia yake kule, anaogopa kuna uchawi, kuna manyoka kwenye nyumba yake. Lakini pia vile vile mume wake alikuwa ni mfanyabiashara, kuna mabiashara, kuna makontena ambayo mume wake alikuwa amekuja nayo kutoka China, yapo hapo, hajagusa mwanamke ambaye usifungue humu ndani, kuna uchawi, sijui kuna nini. Yani ni mtu ambaye alikuwa anamstopisha. Sasa ndugu akawa anashindwa kuelewa ndugu yao anamwamini vipi, kiasi gani, kiasi cha namna hiyo mpaka anaweza kuacha vitu vyake, anaweza kuacha nyumba yake, anaweza kumchukua mtoto wake. Na huyo mtoto ambaye alikuwa ameambiwa ni mchawi, ikafika akamwachisha shule. Mtoto alikuwa kidato cha 4.
Mm.
Akamwachisha shule, mtoto hakufanya mtihani. Mganga anamwambia kwamba huyo mtoto inabidi atolewe uchawi, inabidi tukae naye tumtoe uchawi. Kwa hiyo akawa hapo Dar es Salaam hapa hapa kuna sehemu amekaa kwa amejifungia kwa ajili ya kufanya nini? Kumtoa huyo mtoto uchawi.
Kumwagua.
Mm.
Sasa imeenda, ndugu alishtuka kwa sababu walikuwa wanaona hawa wakiona picha zinapigwa hawamuoni huyo mtoto mmoja. Wewe huyo mtoto mmoja yuko wapi? Mtoto mmoja yuko shule. Mama yake anajibu akiulizwa na ndugu zake. Yuko wapi? Yuko shule. Akiona unamfuatilia sana, unamuuliza sana, ana block ndugu zake. Umeona? Huko anaaminishwa usiongee nao. Huyu mchawi, yani hivyo. Uchawi, yani yeye kitu ambacho alikuwa amekiweka mbele ni huo uchawi. Sasa wale wakaja kupata taarifa kwamba yule mtoto ambaye anaambiwa mchawi, yani anafanyiwa vitendo na vya unyanyasaji, yani vya kuumizwa, kwa sababu yule mtoto alikuwa amechanjwa mwili mzima chale, lakini pia vile vile amefungiwa. Mama yake mwenyewe akiamini kwamba mtoto wake anafanya nini, anatibiwa, anatolewa uchawi. Yani ikafika kipindi yule mama, yani hakuna atakachoambiwa na huyo mganga asifanye. Sasa baada ya kuanza kuwafuatilia kwa hapa Dar es Salaam sasa kwamba wako sehemu fulani na nini na nini, walikuwa wanapata ripoti kutoka kwa watu, wakaona hawa wanatufuatilia hapa, ikabidi wakimbie sasa na mganga na huyo mama na huyo mtoto wakaenda Tanga kwa ajili ya kwenda sasa kufanya nini?
Mm.
Kujificha, kuendelea kufanya huo uganga wao. Huyo mama ninayezungumza hapa ni mtu na biashara zake, mtu na pesa zake, lakini alikuwa ameacha kufanya shughuli zake zote, anamsikiliza huyo Mganga. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinawaumiza sana familia kama familia ya yule mwanamke, ndugu kama ndugu, akiwepo dada yake ambaye alikuwa yuko nje ya nchi, kwa sababu alikuwa anaona moja kwa moja kwamba ndugu yao anapokwenda sipo.
Mm.
Kwanza alikuwa anatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya yule mwanamke, kwa sababu ilifika kipindi mpaka analea familia ya yule mwanamke, ndugu zake na yule mwanamke, yani alikuwa anamweka karibu yeye huyo mganga na ndugu zake yeye kuliko ndugu zake huko, akiwaambia kwamba ni wachawi. Kwa hiyo huyo dada ndio kama nipigia simu kunieleza hivyo, akaniambia kwamba mimi nafanyaje ili ndugu yangu aweze kutoka huko na huyo tumkomboe, hasa mtoto ambaye yupo kwenye kipindi kigumu, kwa sababu mtoto anaambiwa yeye ni mchawi, anafanyishwa vitu yani ambavyo havipendezi. Nikamwambia njoo, mbona jambo dogo hiyo. Kwa hiyo yuko wapi? Akasema sisi tumepata taarifa yuko Tanga, na mtu ambaye aliwasaidia kupata taarifa ni mtu wa karibu wa hiyo familia, yani ya huyo mama ambaye alimuita, alikuwa na shida yake, anataka kujengewa nyumba. Alikuwa anataka kumjengea mwanamke nyumba ya gorofa, yani mganga ajengewe nyumba ya gorofa huko huko Tanga.
Mm.
Ehe, kwa hiyo huyo baba alivyoenda hapo ni fundi, ni engineer. Kwa hiyo alipofika hapo kwa ajili ya kwenda kuonana na yule mama, ndo akaona mazingira ya yule mtoto anaofanyiwa sio mazuri.
Mm.
Kwanza alikuwa anamwagiwa maji, yani ndoo za maji anamwagiwa yule mtoto. Anauliza kwa nini mnamwagia maji? Huyu mchawi, ana mauchawi, ana manyoka, sijui ana manini, sijui nini nini. Yani mtoto anamwagiwa maji mengi. Kwa yule baba alikuwa ameenda pale kama mzazi, baada ya kuona ile hali akaumia, akasema hapana, kama huyu mtoto ni mchawi basi nipeni mimi nimpeleke hata kanisani kwenye maombezi au nimpeleke msikitini kwenye maombezi kuliko kumfanyia hivi mnavyomfanyia. Hapo mtoto amechanjwa machale, anamwagiwa maji ya baridi. Kwa hiyo yule akarudisha tena taarifa kwa ndugu, kwa sababu yule baba anaijua ile familia, anamjua yule mtoto jinsi ambavyo alikuwa akiishi na marehemu babake, jinsi maisha yalivyokuwa. Kwa hiyo akaja kutoa taarifa huko, jamani, mtoto yule kule yuko kwenye hali mbaya, fanyeni mkamuokoe. Ndio yule dada kunipigia mimi simu, nikamwambia njoo, tutajua namna gani tumsaidie mtoto. Kwa hiyo alivyokuja ndo safari ya Tanga ikaanza. Wakati huo watu washafuatilia kila kitu, washajua wako sehemu gani, washajua wako nyumbani na wako ndani. Kwa hiyo tunafanyaje hii kazi? Ilibidi tupitie kwanza polisi kwa ajili ya kupata msaada kutoka kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya kwenda kumuokoa yule mtoto, haswa kwanza mtoto ambaye alikuwa anaambiwa mchawi, vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa vikawa sio vizuri. Kwa hiyo tukaenda polisi, kituo cha polisi Chumbageni, tunawashukuru sana ambako ndo tulipata msaada huko. Tukaenda mpaka eneo ambalo yule mganga pamoja na mama wa mtoto na mtoto walikuwa wakiishi humo ndani. Baada ya kufika hapo kugonga, mambo yalikuwa kama hivyo.
Hodi. Hodi. Wewe njoo ufungue polisi hapa. Hodi.
Wewe uloitikia mbona ufungui? Tutavunja. Mtu kaitikia nani alafu hataki kuja kufungua.
Hodi.
Kuna mtu aliingia?
Ah.
Aliingia alitoka, aliingia.
Aliingia kuna mtu kaitikia kabisa nani?
Sasa hawafungui?
Yeah.
Geti limevunjwa, wamekataa kufungua.
Hapo. Kwa mnagonga mko mnavunja hii.
Wamevunja.
Eh.
Watu washaingia ndani hapo.
Mm.
Asante.
Wewe fungua mlango.
Mm.
Nimekufuata leo. Fungua wengine wakae msije wote.
Wapi?
Haya wote. Huyu ndio shetani. Ah, wewe usipige.
Hiyo mshaingia ndani.
Hebu niache.
Ndani ya nyumba.
Ah, usimpige mdogo wangu. Usimpige, huyu ningepiga.
Toa simu kwanza. Undo.
Ah, usimpige, usimpige. Usimpige, usimpige.
Chochea uchawi wewe.
Mtoto yuko wapi? Mtoto. Tunataka mtoto.
Mtoto yuko wapi?
Mbwa wewe. Wewe nilikwambia nitakukamata. Nilikwambia sijakwambia wewe. Ngoja tunataka mtoto kwanza.
Wewe
Nilikwambia sijakwambia. Mtoto. Ah ah. Kelele. Usitukane. Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?
tunataka mtoto.
Mtoto ndo muhimu sasa.
Humu hamna mtu.
Ona nyama hizo na umemaliza hela zako zote. Mtoto, tunataka mtoto. Unajua hii tutaki hii nyumba. Tutaki hii nyumba. Kuna watu wengine.
Hapo sasa tumeingia ndani eh? Kwa
Mm.
Mhm.
sababu walikataa kufungua mlango.
Yeah.
Mmewakuta wapi kwanza? Sebleni walikuwa vyumbani?
Walikuwa kama nyuma hivi, yani nyumba kubwa iko mbele,
Mm.
Mm.
kuna nyumba nyingine kama nyuma walikuwepo huko. Sasa alikuwa yuko mganga na huyo mama huko nyuma.
Mm.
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 Alafu mtoto alikuwa yuko ndani kwenye chumba hivi.
Mm.
Chini Husna, mtoto kwenye hiyo nyumba kubwa.
Kwenye ile nyumba kubwa sasa. Sasa wao kukataa kufungua waliwaona nini?
Sijui labda huwa hawafungui kwa sababu tumegonga kweli kweli, yani ukiona mpaka hivyo mpaka geti limevunjwa hapo, polisi wamekasirika kwa sababu gonga kweli kweli, hawafungui.
Mm. Sawa sawa. Ndo mkawakuta kule nyuma.
Ehe, wakakutwa kule. Baada ya hapo sasa mtoto yuko wapi? Wanajizuga nani wabishi sijawahi kuona. Wakawa wanajizugazuga na nini. Bahati nzuri mtoto mwenyewe ili kusikia na yeye tafrani ile ilibidi aamke achungulie dirishani. Ndio watu wakamuona mtoto.
Unaokolea mama, ndio mwisho ubaya huu. Fungua mlango mama. Ona chomfanya mtoto. Ona chomfanya mtoto.
Usiende kumpiga. Usiende kumpiga. Msikia mtoto.
Hapo wanavunja nini tena?
Sasa hapo baada ya kuwa wanarudi huko, wameshatolewa kule kwenye kijumba cha nyuma waje kwenye nyumba kubwa huku mbele.
Mm.
Walivyokuwa tu wanakuja tu sasa watu ile taharuki kumuona mtoto na hali aliyokuwa nayo.
Mm.
Sikushangae.
Wale sasa wakawa wamekimbilia kwenye mlango wa nyumba kubwa, wakaingia wakafunga mlango tena.
Ah.
Mm.
Zoezi la kuvunja tena upya likaanza mlango.
Ah, waliingilia nyumba kubwa. Nyote mko tayari mpo uani sasa.
Taharuki ya mtoto, wao
Yani hivi.
Ah, okay.
wanamshanga mtoto.
Yani vile watoto kumuona, mtoto huyu huku jamani, maskini mtoto huku. Sasa wale si ndio walikuwa kama vile wanajifanya wanaenda kuna nini ndani kule kumtoa mtoto, kwa sababu wanaambia na polisi tupe mtoto.
Mm.
Kwa hiyo wakawa sasa wakakimbilia ndani wakafunga tena.
Na mama mtu.
Mama mtu na mganga wake.
Wako chumbani wako watu watatu.
Ehe, wakaingia yani ndani sasa kule. Nyumba ilikuwa ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo zoezi tena likaanza upya la kuvunja.
Mm.
Upya.
Unaendaje hapo?
Toka nje.
Kuna nini?
Ndio, vunja mlango, vunja mlango.
Piga.
Vunja mlango.
Chukua zote chini hizo, mchawi mkubwa huyu. Anamalizia mwizi hela zake. Unaweza kumalizia hela zako anajifanyia ngumi.
Angalia alikuwa chawi mbwa.
Alafu unaona anakuja kunishukuru siku moja. Ukishaujua ukweli wewe. Fungua mlango.
Hapo unafunguka hapa. Hapa juu fungua.
Ah, fungua mlango.
Wewe umeambiwa utoke. Sasa tukusubiri wewe. Wewe umeambiwa utoke nje huku. Ah, toka nje.
Anaendelea kuongea na polisi, polisi gani utaongea nao wewe? Wewe waongee na polisi, kwani polisi hapa. Kaja ananipigia miundo hapa. Hebu ngoja ongee naye huyu hapa.
Fungua mlango.
Wewe. Fungua mlango. Wewe mwanga mkubwa mbwa wewe.
Fungua mlango.
Fungua mlango wewe hapo sijua wewe. Fungua mlango. Fungua mlango na tuki
Afande Solomon, Afande Solomon. Na mtu kanivamia hapa, amevaa nguo ya polisi.
Lete, lete, lete aongee. Lete tuongee naye mjinga wewe. Mchawi mkubwa wewe, polisi anajua anachokifanya.
Umebadilika. Ana pressure.
Pressure kashakuwa taira tayari.
Ana pressure.
Kashakuwa taira.
Anataka kumuua.
Ana matatizo,
Umemwona kabadilika.
Anaumwa. Ukishamzaa wewe wa dunia babu, huna mtoto wewe. Dunia ndio na huyo mtoto.
Ulivyosema mmemkuta mtoto katika hali ambayo sio kawaida. Mmekuta kwenye hali gani?
Yaani mtoto si nikwambieje.
Alafu tusiseme maana unajua pia sasa mtoto watu wanaweza kujua mtoto kabisa binti.
Binti.
Sababu umesema ana miaka mingapi?
Ana miaka 17.
17.
Yani binti ambaye alikuwa yuko kidato cha 4. Yani sasa hivi ingebidi awe kidato cha 6.
Lakini amesitisha. Na okay.
Lakini aliachishwa shule akiwa kidato cha 4. Yani hilo zoezi la kufungiwa kwa kwenda kuaguliwa kutolewa uchawi ni takriban miaka mitano baba yake amekufa mtoto. Baada ya baba yake kufa.
Yupo huko. Kwao ni kupata tiba za hivyo, kumwagiwa maji, kufanyiwa dawa, kuchanjwa.
Kuchanjwa, yani alikuwa yani hatoki nje.
Hatoki nje. Miaka miwili.
Yani alikuwa amezuba hata kuongea vile pia akawa anaongea kwa shida, umenielewa eh?
Mm.
Na huyo unayemwona anafoka sana hapo ni mama mkubwa wa mtoto huyo.
Mm.
Umeona eh?
Tunayemsikia Gea, wewe ndio umemuona.
Mnayemsikia. Du, nimesema mnayemuona.
Eh.
Mnayemsikia ni mama mkubwa wa mtoto alokuja kutoka Uingereza, yes.
Ndio huyo alokutafuta sasa. Mm.
Lakini pia vile vile hapo kulikuwa kuna wajomba eh?
Mm.
Yani tuseme hapo waliondoka ndugu yani wa huyo mama kwa ajili ya kwenda huko kwa ajili ya kumchukua mtoto. Kwa hiyo kulikuwa kuna wajomba pia unaosikia wanasema sema, na mjomba mwingine akawa anashangaa gari ya ndugu yake hivyo, maana walikuwa na gari iko pale imekaa tu.
Gari pia haitoki kabisa, gari ilivyokaa haijatoka siku nyingi.
Hiyo gari ya nani?
Ndio umeona uso wake ulivyobadilika, anaumwa.
Nyamaza huko wewe. Nyamaza huko wewe, chizi wewe.
Chizi wewe.
Ndio nimfungie kwa sababu azalishwe tu atapata mapi.
Nyamaza wewe, chizi wewe. Nyamaza chizi wewe. Una akili wewe.
Bora azalishwe. Nilikwambia nitakufuata, nitakukamata. Ndio mimi utanijua mimi mafia. Nilikwambia nina na unaenda jela.
Mwambie aje nani
Umemwachisha shule. Mwanaume anaweza hata tunakufunga kwa mtoto shule. Umemwachisha mtoto shule. Unafikiri utapona? Tapeli mkubwa wewe. Nikikukamata wewe, nilikwambia nitakukamata. Mimi ndo nyoo maji ya moto. Maji ya moto nini? Wewe unataka kummalizia hela zake mdogo wangu, fisadi kiwembe wewe, mbwa wewe. Mama yako, ndugu zako wote wanamtegemea mdogo wangu. Mshenzi, tapeli mkubwa wewe. Nilikwambia nitakukamata, nimekupandia ndege wewe. Nimekupandia ndege. Mshenzi wewe. Huyo akili itakapozunduka ndio atakujua wewe nani. Pumbavu wewe. Kelele inanuka dawa kwa uongo. Mtoto hana uchawi, hamna mchawi. Anamuona mdogo wangu alivyovururuka. Kawa mbaya, kawa mzeeka. Niliona mtu alikuwa hivi. We muuaji mkubwa wewe. Jamani, naomba msimguse mdogo wangu kwa sababu pale ninamwona anaumwa. Msimguse kabisa, mimi nataka huyu ndo afanyiwe kazi alivaa nguo nyeupe huyu.
Fungua mlango, fungua mlango.
Chukua gari gani wewe?
Tufungue mlango.
Fungua mlango.
Chinja masikio yako. Toka huko liangalie.
Lione kwanza. Liangalie, lione kubwa.
Liangalie. Liangalie.
Uso mbaya.
Nakupiga leo.
Tapeli mkubwa wewe. Tapeli, umeshapatikana, tumekukamata sura yako. Hawa wote tunachukua mbwa wewe. Tapeli unammalizia mdogo wangu hela zake. Hapo limejificha, anafikia je, ushapatikana.
Pumbavu wewe, liangalie.
Heka heka.
Heka heka juu ya heka heka. Hapo bado tuko nje, mlango hawajafungua.
Mm.
Bado polisi wanaendelea kuhangaika kufungua mlango. Huyo dada wa Ulaya ndo anamwambia hapo ndugu zake na huyo mama mtoto huyo ambao ndo hao unawasikia wanaongea kwamba unammalizia mdogo wangu hela zake. Kwanza walivyomwona wamemshangaa.
Wanamjua kwa hiyo huyu.
Mm.
Ndugu wanamjua huyu shoga yake ambaye wanaona ndo anampotezea.
Wanamjua ni shoga yake. Hata marehemu mume wake anamjua shoga yake, inavyosemekana alikuwa anamwambia wewe mtu gani kila siku anakuambia mambo ya kishirikina. Yani hana zuri analozungumza. Mpaka saa nyingine tena anamwambia mume wake, sijui mume wangu usiende huko. Kaniambia nani huko usiende huko, kuna mauchawi huko, ukienda utakutana na mauchawi huko. Mume wake pia alikuwa hataki, akamwambia wewe achana na huo rafiki wa aina gani, kila kitu uchawi tu.
Mm.
Yani hana hata kimoja ambacho anakijua zaidi ya uchawi. Yani hivyo. Kwa hiyo na ndugu pia walikuwa wanamjua na walikuwa wanajua kwamba yeye amemwambia ndugu yao kwamba mama yao mchawi. Wanajua, yani walikuwa wanajua, lakini kilichokuwa kuwaumiza ni kwenda kumfungia huyo mtoto kwa hiyo miaka miwili, kumwachisha shule na kumfanyia hivyo vitu ambavyo walikuwa wanamfanyia vya kusema wanamwagua, lakini vitu kama ambavyo vya kumuumiza mtoto yani, vya kumuumiza huyo binti.
Mm. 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 Tunarudi. Ya Habibu, tutaendelea na kesho.
Tutaendelea kesho.
Tunapoishia mpaka sasa hivi mlango haujafunguliwa.
Mm.
Mlango bado haujafunguliwa.
Wale watu wamejifungia mle ndani, wametoka nje
Genge.
Wamejifungia ndani.
wameingia ndani. Sasa sijui kwa tegemea nini, unaona watu wako hapo, polisi wako hapo. Kwa hiyo walitegemea kwamba nini kingetokea, kwamba mpaka mwisho angeendelea kubaki ndani. Yaani wangeahirisha sasa basi tuwaache.
Sijui wenyewe. Kwamba tuondokeni tuacheni ndani. Na walikuwa wabishi kweli kweli, wanaambiwa mnaogopa nini wakati polisi tuko hapa, watu tunaenda kituoni, tunaenda kuongea, mnaogopa nini?
Hilo ndo swali. Mm. Mm.
Lakini kiukweli hali aliyokutana nayo mtoto ilikuwa sio ni hali ya namna gani, sijui nisemeje. Macho hayafungui, yani kama mtu amechoka, yani unajua mtu ambaye amechoka au kama mtu mgonjwa, ndio jinsi hali ambayo alikuwa amekutana nayo mtoto, kwa sababu ni hali ya muda mrefu.
Mm. Mm.
Alafu tumemkuta analala chini, yani mazingira ya mtoto alikuwa sio mazuri, analazwa chini.
Miaka miwili kakaa tu.
Mtoto ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri, maisha ya kitajiri, umeelewa eh? Mtoto ambaye mtoto ana misingi mizuri, mtoto mpaka leo anaongea Kiingereza, yani mtoto ana misingi yake mizuri. Yani mama mwenyewe pia ni mama mwenye sijui nisemeje, ni mtu mwenye maisha yake, mtu mwenye pesa zake, lakini ameenda kurubuniwa na kuamini vitu hivyo vya uchawi, yani moja kwa moja. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho pia kilikuwa kinawaumiza ndugu zake, kwa sababu pesa zote, yani kuna vitu vya ajabu Husna, ngoja kesho ndio utakuja kuna ni kuvisikia zaidi.
Mm. Tutasikia kesho awamu ya pili sasa.
Na wakumbushe wanazengo, tulianzia wapi na tuliishia wapi, tunaendelea wapi.
Mm.
Stori ya moto, mimi mpaka wife jana kaniuliza, hebu nihadisie ilikuwaje. Sasa wewe unatuponza, unajua sisi wake zetu wanajua, tunajua hadi mwisho.
Kumbe mimi mwenyewe siwamalizii na ninafanya jambo la maana kumbe kutokuwamalizia.
Kabisa.
Mm.
Haya mamangu mpenzi wangu.
Maana Jose Mara ana vilinge vyake mwenyewe, vijue vyake.
Na mimi sio kwamba nina kilingi kwa sababu ya umuhimu. Ni wananzengo ile kupita pita kwangu tu.
Wanakusimamisha.
Wananisimamisha bwana, tusaidie hili ambalo linazungumzwa vipi? Mwisho wake kwa naambia mimi mwisho wake siujui.
Unalijua.
Haya basi, kwa haraka haraka na kwa ufupi tu.
Mm.
Nimuite Alice the Cute mke wangu. Twende pamoja na wenzio
Asikilize, sawa.
Mm.
studio na ofisini kwenu hapo saizi.
Sawa, ni kwamba kuna mama Ambaye katika maisha yake, unajua katika maisha ya binadamu tunapita pita, unakutana na mtu na nini, unajenga naye urafiki, unamwamini, unamkaribisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa yeye mtu ambaye alikutana naye akamwamini na akamkaribisha kwenye maisha yake, amemjia na imani tofauti na imani aliyokuwa nayo yeye.
Yeah.
Amemjia na imani ya vitu vya kishirikina, kwamba kila anachokifanya wewe unarogwa, kila hivi mamako mzazi mchawi. Yaani unajua babako mzazi mchawi, mdogo wako mwisho mchawi. Yaani amekuwa akimwambia maneno yao kwamba yeye alikuwa akijifanya kama vile mganga au ana maono fulani hivi kwamba anaona. Lakini alikuwa anajifanya mganga kwa sababu hata mazingira tuliyokuta kule ni kama vile mtu ambaye anafanya fanya uganga, yani vitu yani havieleweki, vitu ambavyo alikuwa yuko navyo. Kwa hiyo huyo mtu alivyoingia kwenye maisha ya huyo mama, huyo mama ni mtu na pesa zake, ni mfanyabiashara mkubwa, na wakati huo alikuwa yuko na mume wake. Lakini baadaye mume wake akafariki. Ila mume wake alikuwa hapendezwi na urafiki wa huyo mtu ambaye alikutana naye. Na alikuwa akimwambia kabisa, huyu rafiki wa aina gani?
Yeah.
Anakwambia wewe mamako mchawi, mara anakwambia hivi. Hata biashara ambazo alikuwa akifanya na mumewe, ilifika kipindi akawa anamwambia kwamba hivyo mnavyofanya na mumeo hiyo oda sijui alowapa huko, hiyo tenda uliotoka huko ya hapo mamilioni watu wanataka wakasaini, anambia msiende kuchukua. Ile hela zina uchawi. Hizo hela sijui zina manini. Kama hivi kuna container tangu mume wake amefariki ni mwaka wa pili sasa, lilikuja kutoka China, lina vifaa gani sijui makampuni gani, mpaka leo halijafunguliwa. Anamwambia usifungue. Humo kuna majini, sijui kuna manyoka, sijui kuna mauchawi, sijui kuna mavitu gani. Yaani amekuwa ni mtu wa hivyo. Sasa imeenda kwa sababu yule mama alimwamini sana huyo mwanamke ambaye alikuwa amekutana naye sana. Yaani sijui yani kivipi au alimwambia nini au alimrubuni nini mpaka yule mwanamke akawa anamwamini kiasi hicho. Sasa imefika kipindi akamwambia kwamba mtoto wako mchawi amepata uchawi kutoka kwa bibi yake. Yaani kwa mamake yeye huyo mwanamke. Umeelewa?
Yeah.
Kwamba mtoto wako ni mchawi, mamako ndo amempa mtoto wako uchawi. Na yule kweli akaamini. Sasa tufanyeje? Inabidi mwanao atolewe uchawi. Na ndio alisababisha mpaka babake akafa. Kwa sababu mama baadaye mume wake alifariki.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo akaamini. Yule mtoto alikuwa anasoma shule, akaachishwa shule. Tena alikuwa anasoma shule hizo wanazosoma za kimataifa hizi za watoto. Shule hizi shule nzuri.
Slang slang.
Kaachishwa mtoto kwa kidato cha 4, mtoto hakufanya mtihani wa mwisho.
Yeah.
Wamemchukua anamfungia huku ndani na mama yake, anamwambia huyu inabidi atibiwe. Kwanza hapa nyumbani kwako inabidi uhame. Huyu mama alikuwa anaishi Mbezi kwenye lijumba lake huko la kifahari na kila kitu, kamwambia aondoka humu ndani kuna uchawi. Umeelewa? Sijui kuna manyoka, sijui kuna vitu gani. Yule mama kweli akawa ameondoka kwenye nyumba yake, anamsikiliza yeye. Yaani kila anachomwambia anamsikiliza, kila anachomwambia anamsikiliza. Yaani sijui imekuwa vipi. Kwa hiyo sasa yule mama akawa sasa ndo ametoka huko, yule mama akimwaminisha kwamba mwanao huyu ni mchawi tukamtibie. Kwa hiyo akawa anaishi huko kwingine. Sasa ndugu ndo akaja kugundua kwamba mtoto ameachishwa shule.
Huko kwingine wapi gea sema?
Kwanza walikuwa wanaishi sijui maeneo gani hapa Dar es Salaam nyumbani kwake.
Mm.
Na huyo yani huyo mama anajifanya mganga huyo, aliwachukua akawapeleka nyumbani kwake, sio maeneo ya Tegeta huko.
Mm. Yeah.
Akawa ndo anakaa na huyo mama na huyo mtoto. Huyo mama yani akawa ameenda analala chini kwenye kigodoro na mwanae. Umeelewa eh? Yaani mazingira ambayo tofauti na yeye, ni watu ambao wametoka kwenye familia ya kitajiri, yani watu na pesa zao, lakini yani wanafanyishwa tu na huyo dada, umeona? Kwa kile kitendo kilikuwa kinauma baadhi ya ndugu wa yule mama, umeelewa kwamba ndugu yetu mtu na maisha yake, mtu na pesa zake, kwa nini anafanywa hivi?
Mm.
Kwanza kwa nini anamwachisha mtoto shule? Hicho ndo ambacho pia kikubwa kilikuwa kinawauma. Kwa hiyo alivyoona sasa hapa ndugu ameanza kuwafuatilia, kuambia kwamba huyo mtoto umemwachisha shule na hivi na hivi na hivi, kwa sababu kwanza ndugu alikuwa hawajui kwa mara kwanza alikuwa anawaambia mtoto yuko shule, mtoto yuko shule, wakimuulizia kumbe mtoto ndo yuko huko anafanywa hivyo vitu vya huyo mama huyo. Kamchanja mtoto mwilini, nimewaonyesha nafikiri.
Nimeona zile.
Kamchanja chanja mwili mzima mtoto, yani na machale kwamba eti ndo anamtoa uchawi. Mara mtoto, yani vitendo vingi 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 vya ajabu walikuwa wanamfanyia yule mtoto. Kwa hiyo wakati wanapoona wanafuatiliwa hapa, ndo wakakimbia wakaenda Tanga.
Kujificha.
Ehe, kujificha kuendelea na huo uganga wao. Sasa wakiwa huko ndo kuna baba ambaye yeye ni engineer, yule mama alimuita, ambaye huyo baba huwa ndo aliwajengea majumba ya gorofa pa na marehemu mume wake, kwamba aende Tanga akajenge nyumba ya gorofa ndani ya mwezi huu mmoja, amjenge huyo bi mganga huyo.
Mm. Amjengee bibi. Mm. Mganga ataka ghorofa.
Ehe, kwa hiyo sasa alivyoenda huko katika swala la kuwa anataka kujenga hilo jumba la gorofa kwa mwezi mmoja, ndo engineer akatoka hapa Dar es Salaam akaenda kule kwa ajili ya kwenda kuangalia kazi.
Eh. Mm. Na akaitwa engineer kwenda kule Tanga. Mm.
Sasa alivyofika kule ndo akamwona yule mtoto yuko kwenye mazingira magumu ya kufungiwa ndani, ya kufungiwa ndani, ya kuambiwa wewe mchawi wewe, nini?
Mm. Ba, okay. Yule engineer sasa
Yani unajua vile anabana anamwagiwa maji, yani mtoto binti mzuri wa miaka 17, msichana mrembo, lakini sasa ndo akawa ile vitendo vile walivyokuwa wanamfanyia yule baba hakupenda, kwa sababu yule baba anamjua yule mtoto tangu babake mzazi akiwa hai, kwa sababu ndo engineer wao anawajengea majumba yao na anamjua yule mama.
Mm. Okay. Mm. Mm. Ba. Mm.
Kwa hiyo kile kitendo kilimuuma, ndo akarudi tena huku Dar es Salaam kuja kuleta taarifa, jamani, fanyeni mnavyoweza mkamuokoe yule mtoto yuko kwenye mazingira mabaya.
Mabaya.
Na hapo ni miaka hii au mwaka mmoja na
Mabaya miwili Wapo kule Tanga.
Tanga kule wana miezi mitatu. Yaani mama huyo kumfungia fungia mwanao na huyo mganga kwamba ndo
Mm. Mm.
Miaka miwili.
mtoto anatolewa uchawi ni muda yani, Kwa hiyo ndio ndugu akasema kwamba haiwezekani.
Okay.
Sasa kuna dada yake na huyo mama ambaye anaishi Uingereza.
Ina maana Gea, kabla hujaendelea, ina maana kama kule kule Tanga angempata engineer mwingine, mpango wa kazi huu ungeendelea huu.
Ungeendelea. Yaani mtoto angeendelea kuwa kwenye wakati mgumu sana.
Na mama gorofa angejengewa kule Tanga.
Lazima. Mbona akajisemea mwenyewe.
Kama alishaitwa engineer tayari site, market site tayari mnayo hapo.
Ipo beach plot.
Wewe beach plot mganga.
Oh. Unaambiwa mganga anafanyiwa kila kitu. Mpaka mama yake anasikia mzazi ashapelekwa hija na mganga na huyo mama.
Na huyo mama. Na mama.
Mtoto wa huyo mama anasikia na binti yake anasomeshwa shule na huyo mama, watoto na ndugu zake wanasaidiwa na huyo mama.
Kwa hiyo kuniambia basi mgonjwa yuko vizuri kwenye maokoto eh?
Huyo mganga huyo mama.
Yaani anayefanywa dua sasa ni mtoto wake.
Mtoto yuko sijaelewa.
Yaani huyo mama huyu sasa huyu ambaye ndio kapelekwa kule ambako engineer kama mtoto, mama ule mtoto ndio namuuliza, kwa hiyo mpaka nampeleka mama ija, ina maana mama huyu kwenye maokoto yuko vizuri?
Ndiyo mama huyo mtoto yuko vizuri ndio.
Ba okay.
Yaani ni mtu na pesa zake, mtu na hadhi yake mjini, mtu na yani ni tajiri kwa ufupi.
Lakini mganga ndio anampelekesha hivyo.
Ndo anampelekesha hivyo mpaka anamwambia piga deki. Nasikia baada ya kumwagia mtoto maji alimwambia futa hapo, alimwambia mama yake yule mtoto, futa.
Mama moja pesa zake anafuta.
Anafuta eti jamani, anamsikiza yule dada.
Anafuta.
Yaani sijui, yani hata havieleweki. Ndio baada ya ndugu kupata taarifa kwamba yuko kule Tanga, ikabidi ifanyike utaratibu, ndo akanitafuta mimi.
Wakaenda kule.
Mimi nilitafuta na dada yake ambaye anaishi Uingereza.
Ah, ndio ile mingine mkuja kwa kukuta wewe haupo hapa eh.
Ndo akaniambia kwamba Gea anataka kuja Tanzania lakini nahitaji uniambie nifanyeje, unisaidie ili tuweze kufanikisha kumuokoa yule mtoto, sana sana ndo tunachotaka. Nikamwambia haina shida, njoo.
Ongea sana.
Kwa hiyo ndo alivyofika hapa, tukafanya utaratibu, tukaenda Tanga, tukawasiliana kule na polisi Tanga, kituo cha Chumbageni ambacho tunawashukuru ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kuweza kufanikisha, kwa sababu zoezi halikuwa rahisi kufanikisha kumtoa yule mama, kumtoa yule mtoto pamoja na yule mama na huyo mganga kuweza kufikishwa kwanza mikononi mwa polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo jana nafikiri ulisikia zoezi lilivyokuwa. Zoezi lilikuwa gumu sana kwa sababu tuliishia wamekimbia, maana kugonga hodi hawakufungua mlango, ikabidi geti lile livunjwe na polisi baada ya kuingia ndani kuwakuta, lakini walikuwa wako nyumba kama ya nyuma hivi kwa mle mle ndani.
Tuliishia mlangoni pale wame.
Wakarudi wakakimbilia nyumba kubwa, wakafunga tena mlango.
Yeah.
Kwa hiyo zoezi la kuvunja mlango tena likawa linaendelea kwa sababu walikuwa hawataki kufungua.
Sawa sawa.
Fungueni mlango, hawataki kufungua. Sisi tunamtaka mtoto, hawataki kufungua. Lakini wakati huo mtoto alikuwa tayari ashaonekana Kwa sababu mtoto mwenyewe baada ya kusikia zile fujo naye alihamaki akachungulia kwa dirishani, kwa hiyo watu wakamuona.
Ah,
Wakamuona yupo huku.
Yes, Kwa hiyo hapa ndo anaomba sasa afungue mlango mwingine wa ndani wa kuingia nyumba kubwa sasa.
Tumekwambia mara ngapi? Tumekwambia mara ngapi? Nani mtoto, fungua mlango tukusaidie. Tuna uongozi wa serikali ya mtaa hapa, hawakufahamu. Mtoe huyo mtoto, mimi namchukua. Kwani hicho kitega uchumi chako, kitega uchumi chako bibi eh? Wewe kitega uchumi kubwa umemtesa mtoto hata kuongea hawezi. Wewe. Elewa wewe.
Mlango umefunguka.
Teke moja.
Geti limefunguka bado mapambano.
Kamata, kamata, kamata. Mama angalia ananing'iniza.
Bado kimbembe hawataki kushikwa.
Jamani,
Mganga analia.
Unamtaka mwanae nani? Mama.
Ngoja basi nivae jamani.
Mama anamtaka mwanae, mwanae anachukuliwa na polisi.
Mama mkubwa wewe.
Shida nakuja mimi nimevamiwa napigwa sijui sababu ya kupigwa.
Sawa. Vaa kwanza.
Mimi ni la wanaume leo mnanifanyia mimi haya. Na kitu chochote ambacho ni kibaya ambacho nimefanya najua na Mungu yupo. Wala sisi tumewaambia tunavaa tusubirini. Tumeingia ndani sio kwamba ni vipi.
Tumejitambulisha.
Tumejitambulisha. Sababu watu
Mwenye kali.
Hapo sasa wakawa washatiwa tayari mikononi mwa polisi. Wakawa wameshashikwa tayari sasa. Haya, safari watoka kwa ajili ya kwenda Kwa ajili ya kwenda kituoni. Yule mama akawa anasema ana vitu vyake ndani anataka kuchukua. Sasa huyo mama tajiri kwamba nina vitu vyangu nichukue.
Na laptop zangu jamani, mimi mtu wa biashara. I've got so many stuff. Kama nataka nimkabidhi huyu polisi au nimkabidhi mjumbe huyu hapa, siwezi.
Na mjumbe huyu hapa. Kuna kiongozi hapa serikali.
Aingie mtu achukue vitu. Ameshachukuliwa mtoto.
Sachi.
Twende, usimuingize. Twende. Twende, Twende bwana, sina kazi nyingine.
Usinivute hivi.
Twende. Hebu niachie basi. Mimi natembea.
Sikiliza.
Twende bwana. Twende bwana.
Uongee unamjua huyu mwanao.
Hapo anatolewa nje sasa kuingia kwenye gari ya polisi.
Sawa. Na watoto wake kamwacha mtoto hajui hata anasoma wapi.
Mtoto yuko wapi?
Hebu ona
Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?
Sasa umezana
Mtoto yuko wapi?
Nitakupiga wewe.
Sasa naanza kutembea na kile unacho.
Nashangaa mdogo wako
na mwanangu. Mjomba, mjomba.
Haki ya Mungu. Bila sababu za msingi.
Mtie discipline, mtie discipline. Mtie discipline.
Na wewe mwingine mpige. Pige wote.
Basi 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 inatosha, inatosha.
Wewe usikufanya chochote wewe.
Basi basi afande, afande tosha. Tosha tosha.
Unajua kwa sababu kulikuwa kuna ndugu wa huyo mama ambao ndo walikuwa wameenda kwa ajili ya kumchukua ndugu yao. Unajua sio kwa ubaya, yani walikuwa wanaumia, wanaona kabisa kwamba ndugu yao anapotea. Vitu anavyovifanya sio vya kawaida. Yani sio maisha ya kawaida. Ndio alichokuwa anakiona, lakini pia walikuwa wanamhurumia na yule mtoto ambaye ndio alikuwa yuko kwenye mazingira hayo. Na kiukweli mtoto tumemkuta kwenye mazingira magumu. Kwa sababu kwanza alivyotolewa pale kwanza ikabidi apelekwe na hospitali. Sababu mtoto alikuwa kama mtu aliozubaa. Unajua mtu kukaa ndani kwa mwaka na unaambiwa vitu, alafu sasa kitu kibaya ambacho nilikiona, yule mtoto alikuwa anaamini, kwa sababu baadaye alikuwa anamwambia mama yake mkubwa, mimi mchawi. Umeona eh? Mama huyo mama yake mkubwa anomfuata anasema mimi ni mchawi. Anaambia mama yake mkubwa, wewe sio mchawi. Anasema mimi ni mchawi, lakini ukiwa mchawi you know yourself. Yani unaweza ukajua wewe mwenyewe. Anamuuliza mama yake, anamwambia sio kweli, wewe sio mchawi. Yule mtoto ana nani, lakini alikuwa ameshaamini kwamba yeye ni mchawi. Alafu pia alikuwa wamemwaminisha kwamba eti ana mtoto.
Yeye mwenyewe.
Eti huyo mtoto ana mtoto, huyo mtoto amezaa na mjomba wake, yani huyo mjomba wake mchawi alikuwa anamfuata yule mtoto kiuchawi. Kwa hiyo amempa ujauzito kiuchawi, amezaa naye mtoto kiuchawi. Anasema ni naye mtoto, anasema wewe mjomba, kwa sababu yule mamake alikuwa anamwambia hivi, umezaa na mwanangu. Yani mamake anamwambia mdogo wake wa kiume, umezaa na mwanangu, sijui nini, anamtukana matusi, anamwambia mimi nimezaa naye, huyo mtoto yuko wapi? Nimezaa naye mimi mwanao, mtoto yuko wapi? Umezaa naye. Kwa sababu mtoto Kaaminishwa, tunamuuliza mtoto, wewe umezaa na mjomba wako, mtoto yuko wapi?
aliaminishwa tayari.
Ni naye yuko wapi? Hamwezi kumuona kwenye macho ya kawaida ya kibinadamu. Jamani. Yaani wameaminishwa vitu vingi vingi ambavyo havipo. Yule mtoto anasema mimi mchawi. Yaani mwenyewe anakubali. Yaani tayari kashaambiwa wewe ni mchawi na hapa unatibiwa. Na hata wakati yule mama anapigwa alikuwa anasema msimpige huyo, ananisaidia mimi nipone.
Miaka miwili.
Yaani
huyo ameshakuwa psychologically affected.
Umeona eh?
Na huyo pia hata mama yake huyo anayemchukua inabidi afanye kazi ya ziada kumtoa zile dhana mgando.
Hapo ndio anaingia kina Chris Mauki sasa.
Kwa ajili ya kuongea na yule mtoto kumweka akili yake sawa.
Kumfanya kwa yeye binadamu kama binadamu.
Kabisa.
Sasa zake zinakuwa nyingi sana hapo.
Lakini Binadamu hapo.
binadamu hapo.
Vitu tulivyovikuta mle ndani ndio vitu ambavyo vilitushangaza zaidi. Mimi nikajiuliza kweli huu ni uganga au ni uenda wazimu? Kwa sababu sijui nisemeje vitu ambavyo vilikuwa vimekutwa humo ndani. Mikate kumimina ile mnajua?
Ya mkate ya mchele.
Kuna masinia sijui karibu manane au mangapi. Kila sinia ina mkate kumimina, ina mshumaa, ina mua, ina ndizi, ina viungo vya pilau, afu ina nini tena? Ina maudiudi yale ya nini? Masinia, yani ni hovyo hovyo, kuna nuka madawa, yani vipo, yani vitu vimejaa humo ndani. Niulize mbuzi sasa. Pale tumekuta mbuzi watano. Lakini
tayari kwa ajili ya kuchinjwa.
Tumekuta nyama, unajua nyama hizi manyama yale tu ni ya mbuzi. Masufuria yale makubwa na yani yapo yani masufuria na manyama, mandoo na manyama. Yani nakwambia ni vitu ni vya hovyo.
nyama kashachinjwa hapo gea.
Zishachemshwa, lakini mbuzi wengine wazima. Sasa unaambiwa kwa siku wanaweza wakachinja ng'ombe mzima, Siku nyingine wanachinjwa mbuzi 10, siku nyingine kuku 80. Sasa hebu imagine. Huyo mganga alikuwa anataka kumtia hasara au mama kumfilisi au alikuwa anafanya jambo gani?
Huyo alikuwa na mpango kazi maalum.
Ah, kuna mpango kazi.
Wa kumfilisi, wa kumtia umasikini, au alikuwa anataka kumfanya nini yule mama?
Kumfilisi.
Na wenye kuabudu mambo hayo sigio wanafanyaga hivyo?
Wanafanya, wanaamini.
Ukiona kwenye sinia wanaweka hivyo vitu ni kwamba ndio wanasemaga wenyewe wanaitaga chanu. Wanaitaga chanu. Na Mwenyezi Mungu alikataza kabisa katika mambo
Hata manyama hao,
Hizo cha basi hizo cha masinia kibao
yale. Mm.
hata hizo nyama hizo gea zinazopikwa hizo,
hakueleweki.
Mm.
watu wenye kuamini vitu hivyo wanaamini zinapikwa damu,
Sasa sisi zinaharibika.
Mm.
manyama hayo kwa sababu ya watu fulani wanazila.
Mm. So wanatoa masadaka sadaka.
Sasa majirani wa eneo hilo pia walizungumza, kwa sababu kwanza walishtuka kutokana na hali ambayo ilikuwepo, na wenyewe wakasogea kutaka kujua kuna nini, lakini baadaye na wenyewe wakazungumza ya kwao ambao walikuwa wanayaona kwenye hiyo nyumba.
Mm.
Tulikuwa tunaona kuna kuja mbuzi, kuna kuja kuku, kuna kuja ng'ombe, lakini hatujui kinachofanyika humo ndani.
Wanafunzi wa watu wa madrasa
Wanafunzi wa madrasa wanakuja, kwa hiyo hatujui kinachoendelea. Ukiuliza tunasikia tu dua, ubani mwingi unaenea mtaani. Kwa hiyo ametuharibia hali ya hewa ya mtaa
Kuna nuka ubani
masaa 24.
kabisa.
Na hawana ujirani ile kusema kwamba mnafahamiana.
Kwanza yeye mwenyewe utamuona saa ngapi?
Hatumfahamu si wenyewe, leo ndo twashukuru.
Utamuona saa ngapi?
Hii leo kuja nyie ndo twashukuru kumuona. Yaani kwa kumuona leo tumeshukuru nyie kuja ndo tumemjua yule mama kuwa ni mweupe na ni mnene. Hilo ndo tumelijua leo. Lakini alikuwa hatufahamu kabisa yani.
Mnasema mlikuwa kunafanyaje?
Mfereji ule mwaruka damu.
Kuna mwagwa damu?
Damu pale tunaruka damu na tuna watoto sisi pale. Damu zinatoka huko ndani zinamiminika.
Kama bomba hivi.
Wanachinja mbuzi 10 na ng'ombe juu. Kila siku ya
Anatembea na pochi. Huyu anatembea na mfuko wa hela.
Mbuzi mweusi, mwekundu, mweupe, rangi tatu hizo, makondoo, ng'ombe, kuku ndo usiseme. Kuku hawana idadi.
matenga kwa matenga.
Mbuzi?
Mwenye kasoro hawamtaki.
Anataka
Na vijana walikula dili sana kutafuta mbuzi weusi na walikula pesa sana, mbuzi moja laki.
Haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
yeyote kuja na hela, unapewa hela yako.
We.
Afu ana pochi huyo. Ana ni mfuko, atoa tu.
Hela. Kwa ana hela.
Hela. Ana hela kwa staili. Inabidi afungwe. Fuko la hela tumeliacha. Nilichukua na leo gaiwa kwa hela. Fuko la hela liko ndani.
Majirani hao wanakuambia mpaka nyau pia walikuwa wanatakiwa.
Paka moja shilingi 40,000. Sasa kama mimi ushanipa shilingi 40,000, kwa nini senda tafuta paka mwingine?
Mm-mm.
Lazima nimtafute nimlete.
Upo.
Yule kwa kiboko gia.
Ilikuwa kiboko. Ilikuwa kiboko.
Lakini yote kwa yote safari ikaishia polisi.
Yes, yote kwa yote polisi wakawachukua.
Mm. Baada ya polisi
Kwa ajili ya mahojiano. Baada ya hapo sasa, kwa sababu RB ilikuwa ni ya huku, kesi ilifunguliwa huku kituo cha
Mtoto
bao. Kwa hiyo inabidi waletwe huko.
polisi wameshakuja. Hivi tunavyozungumza wameshakuja. Bado wako mikononi mwa polisi kwa mahojiano zaidi.
Wote wawili.
Lakini mtoto tayari ameshakabidhiwa mikononi mwa mama yake mkubwa, yani yuko kwenye familia huko tayari.
Mm. Yeah.
Na huwezi kuamini mtoto yuko sawa.
Baada ya kupelekwa hospitali.
Apelekwa hospitali na vile kuambiwa kwamba sio kweli, wewe sio mchawi. Kama wewe huna mtoto, wewe wala hujazaa na mjomba wako, bibi yako sio mchawi, wewe mwenyewe sio.
Mm.
Yani ile kuambiwa, yani anaendelea kuambiwa ili aweze kuwa kwa sababu imani kitu kigumu sana.
huyo kaharibika kama miaka miwili gea, anaambiwa vitu ambavyo hana, lakini alikuwa anaaminishwa.
Imani kitu kigumu. Mm.
Miaka miwili kwa mtu kufungiwa kuambiwa we ni mwanga, we mchawi, unaivaa ile kisaikolojia unakuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo ili kutoka
Na mama naye anaamini. Hasa kama hivyo mtoto tumemkuta analala chini, tunamuuliza kwa nini ulikuwa unalala chini? Anasema nilikuwa nalala chini kwa sababu mama amenipa punishment kwa sababu unawasumbua kiuchawi. Kivipi? Eti akikohoa mtoto, yani kikohoa tu angalia amesharusha uchawi mganga huyo. Angalia ameshaturushia uchawi wake hapa, amesharusha, hebu angalia, ameshaturushia kombora lake hapa, anamwambia hivyo mtoto.
Mm. Mm.
Mtoto akijikuna tu hivi, angalia amesha nani, yani mtoto jamani, nyie mambo mengine duniani humo.
Na yule ni mama mzazi kabisa.
basi kashaamini ni mganga
Anasema hivyo sasa mganga.
Yani huyu mama ambaye yuko na mtoto kule ni mama mzazi yani.
Mama mzazi, lakini mama yeye anachoamini yuko na mwanae anatibiwa tu leo huo uchawi.
Mm.
Yani hicho yeye ameaminishwa.
ambavyo kashaaminishwa tayari.
Mm.
Sio kwamba mama yani vipi?
Yaani hapa mjalana umeshasikia, ambaye alituharibia utaratibu wote ni yule mama ambaye ni mganga.
Mm. Yeah.
Ameanza kumdanganya mzazi.
Mm.
Mama kwa kipindi kirefu.
Kwa hiyo mama akaiadapt kwa mtoto wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtoto ndo maana anaamini mama ananisaidia na mganga ananisaidia. Kumbe yule ana lake jambo. Kama hivyo alikuwa ashatafuta ploti ya bichi ajengewe, kama hivyo alikuwa na uhakika wa kupata nyama, sijajua alikuwa anaziuza au anafanya nini, alikuwa na uhakika wa
Mm.
Sijui alikuwa anagawa.
kufanya biashara.
Sasa zile nyama sijui za nini.
Mm.
Nyingi, Mwijaku nikisema nyama nyingi nyie jamani.
Labda alikuwa anataka kufungua
Wana shughuli zao zile.
Na zishachemshwa, nyingine ziko kwenye mandoo, kwenye masufuria, nyama mbuzi tumewaacha pale jamani watano.
Sasa Gea, watu kama hawa tumeshukuru Mungu huyu kapatikana. Imagine wapo watu wangapi kwa sababu jitihada za ndugu.
Na kwa sababu ya jitihada ya ndugu zake.
Wako watu wangapi kama hivi wanaotuharibia familia zetu huko mtaani? Kuna watu wanagombana na kama hivyo unaambia mume wake wakati yuko hai alikuwa anamwambia huyu achana naye.
Sio rafiki mzuri.
Anakusio rafiki mzuri, kwa sababu ukiona rafiki yoyote Jose anakuletea habari ya ushirikina, muogope kama ukoma.
Rafiki gani anakufundisha ushirikina?
Yeye anakuambia Jose wewe unachezewa pale, Mwijaku anakuzunguka kila siku. Kuna nyumba anaingia na ubani anagawa.
Unarogwa wewe.
Pengine mtu anaweza kukwambia tu Mwijaku kila kiingia studio anaingia na mguu wa kulia.
Toba.
Na ukiangalia kweli Mwijaku anaingia na mguu wa kulia, unaivaa ile.
Watu wachonganishi sana.
Au ukiwa na imani hizo, ukiwa na imani hizo.
Kwa hiyo lazima watu kama watu huyu mfano mama, japo serikali najua haimini uchawi, huyu tutamshtaki kwa kosa la kumfungia mtoto, kusababisha kufungiwa kwa mtoto kuachisha shule.
Kwetu kwenda shule, yes.
Ndio itakuwa mshiko.
Na ndo nani kubwa kumwachisha mtoto shule.
Kwa uchawi serikali haiamini.
Mtoto anatakiwa awe shuleni, ajaenda shule eti anatibiwa uganga, anatibiwa sio mchawi, anatolewa uchawi gani?
Na huyu Gea fuatilia mpaka mwisho tujue huyu mama mwisho wake ukoje. Yaani watu kama hao mwisho wao hawezi kuwa mzuri. Mwisho utakuwa mbaya tu.
Kabisa, kabisa.
Nilikuwa nikimwangalia mdogo wangu Kennedy Zeremedi, nataka nimkumbushe tu kwamba Mwenyezi Mungu wakati anakutana na Nabii Musa, yule alichukua wana wa Israeli kuwapeleka katika nchi ya ahadi kule Kanani kule.
Huwezi kufanya dhulma hivyo.
Alikaa naye kwa muda mkubwa na akampa amri 10. Katika amri ya kwanza kabisa alisema kabisa, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine ila ni mimi, kwa sababu
Usiabudu miungu mingine kabisa. Alafu mtu inakuwaje unamwamini binadamu mwenzio kiasi hicho? Yule mama hata sijui kachanganyikiwa nini maskini.
Ushaelewa? Sasa kwenye kuamini huko ndio kumleta athari yote mtoto kupigwa chale kama zile. Yule mtoto akibahatika Gea kuoneshe,
Akuonyesha utakimbia.
Nitamuonyesha.
Hasa sisi wazazi.
yani kwanza umemharibu mwili wake.
Wamemharibu binti watu mzuri, wamemharibu chale zile.
Angalia, alafu umemharibu kisaikolojia, yani katika maisha yake, ukuaji wake.
Sijui atawaza nini.
Ili ni doa moja baya sana.
Kwanza yeye huyo mama yake mwenyewe, yule dadake huyo ambaye ndo ametoka Uingereza alivyokuja alivyomuona. Kwanza ukimwona huyo mama mtoto na huyo dada mtu utasema dada mtu ndo mtoto afu yule mama mtu ndo mtu mzima.
Ndio mkuu, unaona alivyochakaa.
Yaani dadake alivyomwona mdogo wake kamwambia, mdogo wangu umekuwa hivi, umezeeka, wewe unaumwa wewe, mbona kama umevimba? Yaani kachakaa kachakaa kachakaa, mtu na pesa zake, mtu na hadhi yake. Ukimuona humtamani.
Na anashangaa kwa sababu uzee si ni wajibu, kuchakaa ndio uzembe wako. Ule upitia ni uzembe.
Yaani amechaka. Na kule anafanya uzembe, maana kule naona hapa kilotion yule hafanyi
Naona shughuli.
Alikuwa anapigwa na AC, analala na AC.
chochote, anapigwa cha naye mwenyewe wana mahirizi, wewe mganga kutwa ana hirizi mpaka huko kwenye sehemu zake za siri.
Sasa kama mtoto anachali kiasi kile unashangaa.
Subhanallah Gea, subhanallah.
Mama je?
Mama mwenyewe pia ana hirizi kichwani, wanavaa hirizi kichwani.
Hebu niambie sasa.
Sasa huo si wazimu?
Yule na huyo dani dada mshukuru dada yake wa Uingereza. Huyo alikuwa anaelekea kuwa mwehu. Unajua ukijazwa mambo ambayo sio ya kawaida, unakuwa chizi.
Na nahisi angekuwa mwehu, afu tena yule mganga ndo alikuwa anajua kila kitu chake, nahisi ile nyumba yake kule ingekwenda, mali zake zingekwenda.
Sasa sijajua hatima ya kiwanja kule cha bichi kule Tanga.
Sasa unauliza
Sijui itakuwaje.
cha plot ya bichi. Fuatilia hatima ya kiwanja bichi.
Hivi unajua amefungia magari yake?
Unaona shughuli?
Ana marange, ana mavogue nyumbani.
Maprado,
Prado ilikuwa hapo. Nini? Magari ya kifahari sio yanaitwa manini? Ndio mnajua.
Marenji, Discover.
Kayafungia, kaambiwa siaguse, ana manani, manini?
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mauchawi.
Huyu mama na nini?
Sasa wewe.